Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Temeke mpo! Watanzania mpo! People! People! Asante Temeke, asante Dar es Salaam, asante Watanzania. Sasa ngoja ngoja ngoja, tutayazungumza tu, si nimeshakuja, yatasemwa tu. Sasa ndugu zangu, nimeanza safari ya kurudi nyumbani jana usiku, na katika kuzungumza na kushauriana na viongozi nilipendekeza kwamba badala ya kutoka airport na kwenda mahali nikapumzika, niliomba tukitoka airport tupite tufike mahali niweze kuwaona Watanzania na kuwasikia. Nikakumbuka tumeanza kusahau sahau. Miaka ya nyuma tulikuwa tunasema hakuna kulala mpaka, tumeanza kusahau sahau. Sasa nikasema mimi bado nakumbuka hakuna kulala mpaka kieleweke. Kwa hiyo nilisema tukitoka airport, stop ya kwanza kuzungumza na Watanzania kwenye mkutano wa hadhara. Nilipotangaza kurudi, nilisema nitafurahi kwa maandalizi yoyote itakayowapendeza kuniandalia. Naomba nichukue fursa hii niwapongeze viongozi wa chama, mwenyekiti, katibu mkuu, manaibu makatibu wakuu, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kuja kwangu na timu yake, mwenyekiti wa kanda ya Pwani na timu yake kwa kufanya maandalizi ambayo yametuwezesha tuko hapa leo hii. Naomba vile vile nichukue fursa hii kwa sababu ni muhimu tukakumbuka vitu hivi. Huu ni mwaka wetu wa 30 kama chama cha siasa. Hii ni birthday yetu ya 30. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii nikupongeze Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze viongozi wote wa chama wa ngazi zote, niwapongeze wanachama wetu kila mahali walipo katika nchi yetu, niwapongeze wale wote ambao wametuunga mkono miaka yote hii katika shida zote hizi mpaka leo tumefikisha miaka 30. Niwapongeze Watanzania, niwapongeze Watanzania. Safari ya miaka 30 ya Tanzania kama nchi ya vyama vingi haikuwa rahisi hata kidogo. Haikupambwa kwa marumaru, imepambwa kwa miba, kwa mawe, Watu wameteseka, watu wamefungwa bure, wengine wamepotea hawajulikani walipo mpaka leo. Tumeumizwa sana wote wote. Kwa hii safari ya miaka 30, ndugu zangu, haijawa rahisi. Kama tumefika hapa, tunastahili tupongezane. Niwapongeze Watanzania kwa kufikisha miaka 30 tukiwa nchi ya vyama vingi, licha ya mapito magumu tuliyopitia. Nilisema hilo nisiliache. Sasa ndugu zangu, leo ndio kwanza nimekanyaga nyumbani kwetu, na naomba mniamini, naomba mniamini nikiwaambieni, kuishi nje ya nchi kwa kulazimishwa, kuishi nje ya nchi kwa kulazimishwa kwa sababu unaogopa utadhuriwa, ni kitu kigumu ajabu. Hii miaka takriban 5 6 inaelekea, haijawa miaka rahisi hata kidogo. Kwangu mimi binafsi, kwa familia yangu, kwa ndugu zangu, kwa chama changu, kwa nchi yangu, kwa sababu ni miaka 5 ya kulazimishwa kuondoka nyumbani kwako na nyumbani kwenu, kwa sababu usipokimbia kuna watu wametumwa wakuue. Kwa hiyo niseme nafurahi, nimefurahi sana kurudi nyumbani kwangu na kurudi nyumbani kwetu. Na naombeni ndugu zangu, nafikiri sitakosea nikisema na nyie mmefurahi vile vile. Sasa kwa vile ni mkutano wa kunikaribisha, sitasema mengi sana. Najua mimi na mambo mengi sana. Sasa naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Nikisema yote manake kesho sina cha kusema. Mtaanza kusema anarudia rudia, hana hoja. Sasa kwa sababu na hoja nyingi, nitawapa za leo, na kuna za kesho na za mwezi ujao na za tutazungumza. Sawa sawa. Wanaomba mniruhusu niyaseme haya ambayo nimewaandalieni leo. Haya ya kuja nyumbani. Nilipotangaza kuja, nilisema nakuja kwa ajili ya kazi. Kuna kazi ya kufanya, na hiyo kazi ya kufanya ni kazi ngumu kweli kweli, ni kazi ngumu kweli kweli. Nitaielezea. Tulivyotoka airport, nimekaa juu ya ile gari ile kutoka airport mpaka hapa. Tumepita kote tulikopita. Nimesikia maneno mengi sana ya kwenu. Nimesikia inakuwaje bei ya maharage iko sawa na bei ya nyama.
Kuna mahali nimesikia watu wanasema, wananiambia, mheshimiwa, mchele buku. Sasa mchele buku si 1000. Sasa mnaniambia maisha magumu huku, mnaniambia mchele buku. Wale waliokuwa karibu yangu wakaniambia, mheshimiwa, wanachosema ni kwamba wanataka mchele, bei ya mchele iwe buku. Nikasema tu, unajua kuto kukaa nyumbani unapitwa na mengi. Kila mahali watu hii kipande na kuja hapa, maisha magumu, maharage hayakamatiki, mchele hauliki, sembe haikamatiki, hakuna chapati, hakuna, havikamatiki, hakuna maji, umeme shida, tozo kila mahali. Na wale wanaopokea mshahara, wenye ajira za mshahara, makato wanayokatwa kwenye mishahara yao, wao mapolisi wetu hawa au makarani au manesi au walimu, makato wanayokatwa kwenye mishahara yao ambayo haijaongezwa kwa miaka mingi, makato ni makubwa mno. Simu, bando. Sasa nikawa nafikiria hawa watu wananiambia maneno haya hivi, wanafikiri mimi ndio mwenye mamlaka ya kushusha bei hizi? Sasa nataka angalau nijitetee. Amen. Amen. Nataka nijitetee kwamba mimi sina mamlaka kisheria ya kupunguza bei hizo. Sina. Isipokuwa kuyazungumza tu. Kuyazungumza tu. Hiyo nitaifanya. Hiyo haihitaji niwe na kacheo fulani. Inahitaji nisimame na Watanzania kama mlivyo hivi mbele yangu, tuzungumze mambo ya Tanzania. Sasa ndugu zangu, nataka nizungumze hayo mambo ambayo mmenirushia tangu nimetoka airport. Maisha magumu. Maisha magumu ni tatizo la kimsingi la kisiasa. Mungu hajasema maisha yawe magumu. Mungu hajasema bei ya maharage iwe sawa na ya nyama. Mungu hajasema kusiwe na umeme, kusiwe na maji, msilipwe mishahara inayostahili, msitozwe tozo. Mungu hajaamuru yote hayo yanayofanyika. Haya ni mambo ya kibinadamu, ni mambo ya kisiasa. Kwa sababu ni mambo ya kisiasa, tuna mamlaka ya kuyaondoa. Kwa hiyo kama unataka, kama umechoka kushindwa kununua maharage au sembe, umechoshwa na tozo na maonevu haya, hili Iko ndani ya uwezo wetu. Halihitaji maombi, halihitaji yale ambayo Mungu ametupa uwezo wa kuyashughulikia. Tusimbebeshe Mungu mizigo ambayo tuna uwezo nayo.